Wale wako nje wakuje ndani.
Kila mmoja mwenye ako nje akuje ndani ya kanisa.
Hallelujah.
Amen.
I thank God for the message that we had today.
Ameshukuru Mungu kwa neno tumepata leo.
Message of God is a living word.
Ujumbe wake Mungu ni neno yanaishi.
The Bible says that it doesn't belong to the speaker of the message,
Imenakiliwa ya kwamba si neno la yule mwenye anaisema,
but the message belongs to Jesus Christ himself.
lakini ujumbe ni la Yesu Kristo mwenyewe.
That's why Jesus said that
Hiyo ndio sababu Yesu akasema
the message belongs to the power of the Holy Spirit.
hilo neno ama ujumbe ni ya Roho Mtakatifu.
Jesus said that when you are stood up to speak,
Yesu alisema ya kwamba wakati umesimama uunene,
don't worry of what to say,
usijali yale utasema,
for the words are not yours,
kwa sababu neno si yako,
but the words are for the Holy Spirit.
lakini neno ni la Roho Mtakatifu.
I will give you words
Atakupa neno
that nobody will stand against it.
yale yenye hakuna mtu yeyote atasimama kinyume.
So the words that we deliver are not ours.
Neno yale tunapewa si yetu, ndiyo sababu tunapeana,
That's why we deliver. We don't deliver our own.
si ati tunapeana yetu,
But we deliver because we are sent to deliver.
lakini wanapeana sababu tulitumwa tupeane.
If you are sent to deliver, then means you are given a bahasha to deliver.
Kama umepewa ulipe, ni kama umepewa bahasha ili upeane.
You have a parcel to deliver that you are given.
Uko na barua ya kupatia mwingine.
So we are delivering what we are sent to deliver.
Sasa tunawapea yale tumepewa, mpewe.
And who give us what to deliver is the Son of Living God.
Ni nani anatupea ile ya kuwapea? Ni mwana wake Mungu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu.
Through the power of the Holy Ghost. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So I'm blessed with the teaching of today.
Sasa amebarikiwa na mafunzo ya leo.
My sister has taught what is happening in several churches in the whole of the world.
Dada yetu amefunza yale inaendelea kwa makanisa ulimwengu mzima.
I want to put it clearly that it is not because of the likeness of the leaders of church.
Anataka kuiweka usafi kwa uwazi ya kwamba si kwa kupenda wakubwa ama wahubiri wa kanisa,
But the leaders at times they become confused to the extent that they cannot give direction.
lakini saa zingine hata wakubwa wanashindwa kupeana njia
Because we are struggling in the spirit and the flesh.
kwa sababu wanapigania mwili na roho.
So that's why the flesh still want to stand still and the spirit is there for you to deliver.
Na unaona ya kwamba mwili inataka isimame kivyake, pia Roho Mtakatifu imekuja iokolee.
And in that state of confusion, Phinehas was founded among the Israelites.
Na kwa hilo harakati Finehasi akapatikana katikati ya Wanaisraeli.
What do we learn from those teachings?
Ni nini tunapata ama tunatoka kwa hilo mafunzo?
That it is not only the leader to stand in the gap, but all of us to be in the gap.
Si mkubwa peke yake asimame katikati, lakini ni sisi wote tupatikane katikati.
And our sisters ask that, do you always stand in the gap?
Na dada yetu akauliza ya kwamba kila mara unasimama katikati kweli?
Even in your family, do you stand in the gap?
Hata kwa familia yako unasimama katikati kweli?
Even in your businesses, do you stand in the gap?
Hata kwa biashara unasimama katikati kweli?
Even to your marriages, do you stand in the gap?
Hata kwa ndoa yako unasimama katikati kweli?
Even in your environment, do you stand in the gap?
Hata kwenye unaishi unasimama katikati kweli?
And she said that even Kenya has terrible problems.
Na amesema hata kwa ulimwengu mzima Kenya iko na shida.
Do you stand in the gap for the Kenyan as a country?
Unasimama kwa hii nchi yetu kweli?
Because it was founded that Moses stood in the gap.
Kwa sababu yakapatikana Musa alisimama katikati.
And standing in the gaps bring in salvation to among the community.
Na kusimama katikati yakaleta Wokovu katikati ya watu wa hiyo nchi.
From the letters that we've been taught here,
Na kwa vitu vyote tumefunzwa hapa,
there's none that stood in the gap and went in vain.
Hakuna yule mwenye alisimama katikati akatoka bure.
She rounded up with Abigail.
Na alikuja na akapewa na kushikwa kubwa.
You know, Abigail was just a woman like any other woman.
Akaenda akasema kuhusu Abigaili, pia alikuwa kama mwanamke yeyote.
And Abigail knew what was happening.
Na Abigaili alijua yale ilikuwa ikiendelea.
She knows very well that Nabal, the husband, is that reckless in talks.
Alijua bwana yake ni yule mwenye anaongea ovyo ovyo.
And you know yourself among you in the family.
Na unajua jinsi tunateseka kwa familia.
Be it a church family, you know one another.
Hata kama ni ya familia kwa kanisa, unajua kila mmoja.
Even at home, you know one another.
Hata nyumbani unajua kila mmoja.
Even in your groupings, you know one another.
Hata kwa vikundi vyetu tunajua kila mmoja.
Even at your job and wherever you are working, you know one another.
Hata kazini unajua kila mmoja.
But in that region, found a woman called Abigail.
Na kwa hiyo nchi akapatikana mwanamke anaitwa Abigaili.
So that proves that standing in the gap, even if you are a woman, it doesn't matter.
Hiyo ni ukweli, kusimama katikati hata kama wewe ni mwanamke haijalishi.
What matters is your confidence of solving the problems.
Yale yenye inajali ni kukuwa na ushujaa kusuluhisha tabia tabu zetu,
And your concern in the problem that occurs within the community.
na jinsi unasikiza ama unatoa shida yenye imeshika watu wa ukoo.
Maybe the problem is huge even under your roof and territory.
Saa zingine ni kubwa, inashinda kwenye unaishi.
But even if you find yourself as a woman being in the gap,
Na hata ukipata uko katikati kama mwanamke, na utapata suluhisho.
you will solve the problem. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The woman, the lady, she was just a lady.
Alikuwa tu mwanamke, mwanamke tu kama wewe tu, ni binadamu kama wewe tu.
Just a woman. Like yourself. And human being as yourself. But she knew the kind of person who is fighting against them.
Alijua mtu aina gani anawapigania.
She knew that when David says that she will be coming after you, he will come.
Alijua ya kwamba Daudi akisema anakuja, anakuja.
And when David says that I will go and clear everything in the place, he will come and clear.
Na Daudi akisema atakuja kumaliza, atakuja kumaliza.
When David said that I will come and clear anything, none shall stand on the feet again.
Daudi akikuja, nitakuja nimalize, hakuna mwenye atasimama kwa gula yake tena, yatakuja kupita.
It will come to pass. So Abigail knew the kind of person that they oppose.
Abigaili alijua ni nani wanaongelea.
You know, at these days, we don't want to understand our problems.
Alijua hilo wakati hatutaki kusikiza shida zetu,
And we don't mind about the solution of our problem.
na pia hatutaki kujali suluhisho.
And many people say that let come what may.
Unapata wengi wanasema liwe liwalo, liwe liwalo,
Let come what may. Lord, let it be done according to your desire.
wacha ifanyike jinsi unataka Mungu.
Oh, glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Jomoko wacho ni dwaro ni Nyasaye ma mondo otimre.
Wengi wanasema jinsi unataka Mungu itendeke.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
That is vague. Hallelujah.
Hiyo si nzuri,
That is vague and totally vague.
hiyo si sawa kabisa.
Who told you that the kind of attack that you are having, God is concerned?
Nani amekueleza ya kwamba hiyo kitu imekufikia Mungu ako ndani?
Who told you that God sent David to clear the family of Abigail?
Ni nani alikueleza ya kwamba Mungu akatuma Daudi aende amalize familia ya Abigaili?
Why didn't Abigail argue the way you do argue to your issues?
Kwa nini Abigaili angeweza kuendea hizo shida jinsi unazisikia?
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu.
Abigail knew the kind of person that she is living with.
Abigail alijua anaishi na mtu wa aina gani.
He knows the kind of recklessness Nabal is.
Alijua unyonge wa Nabal bwana yake.
He knows, she knew how the wicked of her husband.
Alijua unyonge yote ya bwana yake.
This is my husband and he is good to me.
Huyu ni bwana yangu na ni mzuri kwangu,
And he do deliver to me.
na walinipea,
He's providing anything that I need from him.
ananipea kila kitu ninahitaji kwake, lakini hii ndiyo unyonge yake.
But this is his weakness. We must understand ourselves and our weaknesses that we are having.
Ni lazima tujisikize na unyonge yote tuko nayo,
Because every creature has a weakness.
kwa sababu kila binadamu ako na unyonge yake.
Every mankind has a weakness.
Kila binadamu Yake.
Every person has a weakness.
Kila mtu ako na unyonge yake.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
That's why Abigail herself as a woman,
Ndiyo sababu Abigaili kama mwanamke
she understood her husband.
alikuwa ameelewa bwana yake, alijua bwana yake ni nani kwake,
And she knew who he is to her. He knows his areas of betterment.
alijua upande wake wa uzuri
And he knew areas of his weaknesses.
na akajua upande wake wa unyonge,
And she understood that the husband has talked recklessly.
na alikuwa amejua ya kwamba bwana yake anaongea ovyo ovyo,
And that is his nature of reckless talks.
na hivyo ndio anaongea, anaongea ovyo ovyo.
She talks carelessly. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why Bible says we must understand, control our tongue.
Hiyo ndio sababu Biblia yaeleza ya kwamba ni lazima tuelekeze ulimi yetu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
She understood what the kind of husband that she is having.
Alielewa ni bwana aina gani ako nayo,
And she understood the kind of David who he is.
na akaelewa Daudi ni mtu aina gani.
She knew that David is thorough in doing.
Alijua ya kwamba Daudi akiamua kufanya anafanya.
When she will come after my family, she will not leave anything standing.
Akikuja kwa familia yangu hatawacha chochote.
And he found David has said that I will go and clear them.
Na akapata Daudi anasema nitaenda na nitawamaliza,
And I will take everything that they do possess.
na nitachukua yote yenye walishatengeneza,
And I leave nobody there standing on feet.
na sitawacha mtu yeyote akisimama kwa miguu yake,
And if I leave somebody alive, let God forgive me.
na nikiwacha mtu yeyote, wacha Mungu anisamehe.
That is David himself.
Huyo ni Daudi mwenyewe.
Even if he leaves somebody alive,
Hata kama amewacha mtu mzima na anaomba Mungu amsamehe kwa hayo,
he needs God's forgiveness on that. Which means that is his thorough in promising.
kumaanisha yale amesema amesema, akiamua kufanya anafanya.
If he does, he does. And that's why Bible says, if it is yes, let it be yes.
Hiyo ndio sababu imenakiliwa ya kwamba kama ni ndio, wacha iwe ndio.
And I do say that God works to those who are principled.
Na Mungu anasema anakujia wale wenye wamesimamia vitendo zao.
If you are not principled, God cannot use you as a vessel.
Kama huwezi simama kwa yale umesema, Mungu hawezi kukutumia kama chombo chake.
David was thorough of his desires.
Daudi alikuwa anasimama kwa vitu amesema,
And if he make a vow, David will come to do the vow.
na akisema anatenda, atakuja kutenda.
He will not leave a vow behind.
Hawezi wacha yale alisema nyuma,
And if he did not do the vow, let him be forgiven by God.
na asipotenda wenye amesema, wacha Mungu amsamehe.
There be found a woman called Abigail.
Kapatikana na mwanamke anaitwa Abigaili.
Abigail came unto her senses.
Abigaili akakuja kwa ufikirio zake, akasema ya kwamba nilijua mume wangu, ninajua unyonge wake,
She said that I knew my husband. I know his weaknesses. And I know that he has a reckless talks.
na ninajua anaongea ovyo ovyo, hawezi eleza ulimi yake.
He never controlled his tongues. I'm sure he has spoken this to David.
Ninajua ya kwamba ameongelesha Daudi hivi, ni nini nitafanya mimi mwenyewe?
What I will do by myself, I will go and take my donkey.
Nitarudi nichukue punda yangu,
I will pack all the goodies.
nitasanya vitu zangu zote, nitasanya vitu zangu zote yenye iko chini ya nguvu yangu, nitazibeba na mimi nitaenda nikutane na Daudi, nitaenda nikigotika kwa Daudi, nitanyenyekea kwa familia yangu.
I'll pack up every goodies which is under my strength. I will carry them with me and go and meet David. I'll go on my knees before David. I'll plead for mercy to my family. And that's why she stood in the gap.
Hilo ndio kusimama katikati ya nafasi.
By money and kind.
Nitasimama na vyote na pesa.
She decided to come in the gap.
Na alikuwa anajaribu kusimama katikati, angeweza kupoteza chochote.
She never wanted to lose anything. She recalled the way she had made the world.
Alikumbuka vitu alikuwa ametengeneza.
For sure, it is not easy to have a wealth.
Ya ukweli si rahisi kukuwa na mali,
And it is very absurd to lose them at once.
na pia ni uchungu ili kupoteza yote kwa umoja.
Something that has taken you decades to prepare.
Vitu imekuchukua muda kutengeneza,
Things that has taken you decades to acquire.
vitu zimekuchukua muda kutengeneza, ukitafuta.
It is not easy to lose them at once.
Si rahisi kupoteza kwa wakati mmoja.
She sat down and think by herself.
Aliketi chini akaanza kufikiria,
She never involved her partner.
angeweza kuingiza mume wake,
If she could have reached a Nabal, she would have not taken a portion in the gap.
angeweza kuenda kwa bwana yake, angeweza kuchukua nafasi kwa hiyo nafasi, angeweza kurudi kwa bwana yake, angeweza kuuliza bwana
She never go back to Nabal to acquire from Nabal, to seek Authority to stand in the gap.
Ili aulize ni nini anaweza kuchukua kwa nafasi.
Do you understand it today that when you want to stand in the gap, you need not to consult over it?
Unasikia leo, wakati unataka kusimama katikati, haifai uulize mtu yeyote, lakini uulize Mungu peke yake, lakini si mume wako, sababu kusimama katikati, unasimama kinyume, unasimama kinyume ya wizi ya Mungu kwa familia yako, kwa kwenye unaishi, kwa watoto wako, kwa biashara yako, kwa ulinzi wako, kwa maisha yako.
But who to be consulted is God, but not your partner. Because standing in the gap, you're standing against the wrath of God upon your family, upon your territories, upon your children, upon your businesses, upon your incomes, upon your health. That's why we need not to consult.
Hiyo ndio sababu hatuwezi uliza.
When you go back to consult, you will meet devil there at the first point.
Wakati umeenda nyuma kuuliza, utapata shetani ya kwanza yako hapo na kungoja.
You will meet devil there.
Utakutana na maadui hapo shetani.
If Abigail could have consulted Nabal, she might found Nabal very, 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 very bad indeed.
Abigail angeenda kuuliza bwana yake, angeweza kupata bwana yake ni mbaya zaidi.
Very, very, very arrogant.
Angeweza kupata bwana yake hawezi msikiza.
Very rebellious.
Kama bwana yake hawezi sikiza kabisa, angeweza kuchukua hiyo nafasi, angeweza kuweka hiyo msimamo, angeweza kuchukua hiyo nafasi ya kusimama katikati, angeweza kuokoa familia yake.
She would have not taken that position. She could have not applied that chance. She would have not used that chance to stand in the gap. She could have not saved the family. You know, never ask when you want to stand in the gap.
Usijaribu kuuliza mtu yeyote ukitaka kusimama kwa nafasi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
When you want to stand in the gap and you go and consult your partner, the devil knows what you want to do.
Wakati unataka kusimama katikati, unaenda kuuliza mume wako. Hata shetani anajua unataka kufanya nini,
Because it was the plan of the devil to come about that way.
kwa sababu ni mpango ya mashetani ili wakuje hivyo.
The devil was involved in your clearance.
Na shetani alikuwa amekuja na kumaliza kwako, anataka kukuharibu,
Because the devil wanted to destroy you. Because he came to steal, kill, and destroy.
kwa sababu alikuja kuua, kuharibu na kuiba.
That is his duty in performance.
Hiyo ndio kazi yake ya kutenda, kuiba, kuua na kuharibu.
To steal, to kill, and to destroy. And David was coming to steal, to kill, and to destroy.
Na Daudi alikuwa anakuja kuua na kuharibu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
If Abigail could go back to her husband, Nabal, and ask Nabal, "Nabal, I ask for your favor.
Abigaili angeweza kurudi kwa bwana yake na akauliza Nabali, Nabali, nauliza kwa favor yako, kwa sababu ili imetendeka katikati yako na Daudi, nataka nichukue mali yetu niende nimbembeleze.
For this has happened between you and David. I want to take our wealth and go plead with him." He will have met something that she had never realized from husband.
Angekutana na kitu angeweza kujua kwa bwana wake.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
She will have met the spirit of cruelness that she has not realized in the family.
Angeweza kukutana na mioyo za ukali, angeweza kujua kwa familia.
Maybe she will have suffered some strokes and beatings.
Hata angeweza kuchapwa na kupigwa kweli kweli, na angeweza kupata chochote.
And she will have not achieved anything. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Why am I teaching this?
Kwa sababu gani anakufunza hivi?
When you want to stand the gap to your family,
Ukitaka kusimama katikati ya familia, usirudi nyuma kuuliza.
don't go back and question. You want to stand up back gap at the gap to your business.
Ukitaka kusimama katikati ya biashara yako, usirudi tena uambie watu wenye unataka kufanya.
Don't go and question your interests. Don't go and question the performance of your family, the performance of your business.
Usirudi uulize kujua jinsi familia yako inaendelea, jinsi biashara yako inafanya, kwa sababu jinsi biashara yako inafanya itakueleza si rahisi kwa sasa, kwa sababu huwezi pata mapato ili huwezi pata faida vizuri, haiwezi fanyika hivyo sasa.
Because the business performance will tell you that it is not possible by now. Because interest has been less. Net profits have been less. We cannot do that today. We may do that when we are grown up.
Utafanya ukiendelea mbele.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
When the business has grown, is when you can do that.
Wakati biashara itaendelea, hiyo ndio utafanya hivyo.
If you go to question, you will not get the relevant answer, but you will get the irrelevant.
Ukienda kuuliza, huwezi pata jibu vyema, lakini utapata jibu yenye haifai.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Abigail, just a woman like other women, shows what was going to happen.
Abigaili mwanamke mmoja kama na mwanamke, yale inaenda kutendeka.
She saw it spiritually that when David come here, when David shall step onto my territory, there will be nothing that will remain on the feet.
Aliona kiroho. Daudi akija hapa, kama Daudi atakuja kwenye mto, hakuna kitu itabaki.
Even to my husband, I will not see him again.
Hata bwana yangu sitaona tena,
But I may see him in spirit when we are both dead.
na ala utaona kila kitu yamekufa.
I better rush to David.
Wacha nikimbie kwa Daudi, chochote nitakutana na yeye.
Wherever I shall meet him. I glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I thank God for the wisdom.
Nashukuru Mungu
Of Abigail.
Anashukuru Mungu kwa hekima ya Abigaili.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Abigail knew the way that David was going to follow coming.
Abigaili alijua jinsi Daudi atakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Because the Holy Spirit that had led her to do that
Kwa sababu Roho Mtakatifu yenye ilimwelekeza atende hivyo, ya ukweli ikamweleza njia sawa ya kufuata.
showed her the right way to follow. And that Holy Spirit that wanted to use her
Na hiyo Roho Mtakatifu ilikuwa inataka kuitumia ili asimame katikati,
to stand in the gap and to bring a peaceful solution to the family
ili amletee amani kwa familia.
knew the direction the enemy was coming.
Ilijua maadui wanakuja,
That David will come in such a way.
Daudi atakuja kwa njia fulani.
Hallelujah. Why did they not miss one another?
Haleluya. Kwa sababu gani angeweza kuendea mwingine yote?
Why did not?
Kwa sababu gani?
There was many ways to go to David's place.
Kulikuwa na njia mingi ya kwenda kwa Daudi.
But why did they not miss one another?
Kwa sababu gani hawangeweza kukutana moja?
Imagine Abigail began coming, walking out of the family,
Kumbuka Abigaili akatoka kwa familia moja kwa moja akibeba.
loaded, loaded. Hallelujah.
Amina.
Loaded with offerings.
Alikuwa amebeba matoleo.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. Loaded with offerings.
Haleluya. Alibeba matoleo.
That's why the Bible says that the secret gift
Hiyo ndio sababu Biblia yasema yale siri yenye alibeba,
quelled the hungriness, the hunger.
hiyo ndio ilisimamisha hasira.
Secret gift
Ili siri ya
cool down the anger.
ndiyo ikasimamisha hasira.
Kama una shida na mwenzako,
Ka in gi chandruok kod wadu,
just have a secret gift.
beba tu ile zawadi.
The way Abigail began to carry them.
Jinsi Abigaili alianza kuzibeba imenakiliwa kwa kitabu cha Proverbs.
It is written in Proverbs that the secret gifts
Ili siri ya zawadi
cool down the anger.
inazuia ama inasimamisha hasira.
So many people see the enemy coming down,
Ukiona maadui yako ananyenyekea,
but they don't know the secret that you've applied to cool him down.
hawajui siri gani umetumia ili warudi chini.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Thanks to wisdom of the Lord.
Ameshukuru hekima yake.
Those who are wisdom are words from Solomon.
Hizo ni hekima la neno kwa Solomon.
Hallelujah.
Amina.
Now they have found Abigail.
Sasa wakapata Abigaili, mwanamke kama mimi, ni mwanamke kama wewe,
Just a woman like you. Just a woman like you. But with the wisdom of God, she knew that I cannot fight David.
na hekima yake Mungu. Alijua siwezi pigana na Daudi, hata mume yangu hawezi simama mbele yake.
Even my husband cannot stand in front of David. Even though he is talking carelessly, but he has no strength.
Ndiyo anaongea ovyo ovyo, lakini hawezi jisaidia, au hana nguvu ili ya kuendaenda mbele ya Daudi.
He has no strength to counteract David. He cannot stand in front of David.
Hawezi simama mbele ya Daudi,
Even he cannot throw a spear to David.
hawezi peleka mkuki mbele ya Daudi.
There's nothing at all she can do or we can do against David.
Hakuna chochote anaweza fanya kwa Daudi.
She began to think that by herself.
Alienda akafikiria hayo peke yake, na akasema nitaweza, nitainuka ili niokoe bwana yangu kwa hii ujinga yake.
Then she said that I will rise up to save my husband from his foolishness. I know he's foolish, but he is my husband.
Ninajua ujinga yake, lakini ni mume wangu.
I know his weakness, but he is my husband.
Ninajua unyonge yake, lakini ni mume wangu.
His life is important to me, and the life of wealth is important to me.
Maisha yake ni mwema kwangu, na maisha ya mali yake pia kwangu.
All kind of animals that we are having, every position that we have, they are all important to me.
Kila kitu tuko nayo ni yangu, kila nafasi tuko nayo, zote ni vyema kwangu.
Well, how can I save this?
Nitazuia hili vipi?
Let me carry some few.
Wacha nibebe kidogo.
The Bible says she never took all of the wealth, but she took a portion and put in the basket.
Biblia yaeleza angeweza kuchukua mali yote, lakini akachukua kidogo na akaweka kwa kikapu, na akachukua kwa kikapu.
And I put in the basket. The Bible says she carried those luggages and put on top of donkey.
Biblia yaeleza akabeba yote, akachukua juu ya punda na akachukua punda, akaanza safari.
Then she bought the donkey and she began to walk to the direction of David's camp.
Alienda kwa njia ya Daudi kwa Daudi.
The Bible says on her way to David, he met David.
Biblia yaeleza yote njiani, wakati alienda kwa Daudi, akakutana na Daudi, alikutana na Daudi njiani na akasimamisha Daudi,
She met David on the way. She stood David. Once she talks, he talks, he talks David.
akaanza kuongea na Daudi.
You know, even if you come to senses with a natural eye,
Unajua, hata ukikuja kwa mafikirio zako, ukiitazama na macho yako ya nje, amina, haleluya.
now, hallelujah, hallelujah. Even if you come just on a natural eye, leave alone spiritual eye.
Ukikuja tu kwa macho tu ya kawaida, achana na macho ya roho.
Hallelujah. The Bible says that it's not easy to defeat a woman.
Haleluya. Biblia yasema si rahisi kushinda mwanamke.
Hallelujah.
Amina.
Not easy to defeat a woman.
Si rahisi kushinda mwanamke.
Ecclesiastes chapter 2, chapter 7.
Imenakiliwa kwa kitabu ya si rahisi
It says not easy to defeat a woman.
kushinda mwanamke.
Hallelujah.
Amen.
Not too easy to defeat a woman.
Si rahisi kushinda mwanamke.
Only who knows God
Yule tu mwenye anajua Mungu ndiye anaweza kushinda mwanamke.
can defeat a woman. If a woman meant something to be done in your life, you as a man,
Mwanamke akimaanisha kitu itendeke kwa maisha yako kama mwanaume,
it is not easy for you to defeat a woman.
si rahisi kumshinda.
Hallelujah. So many people think that they are too energetic, they can defeat.
Haleluya. Wengi wanadhani wako na nguvu zaidi watashinda,
But women are given spiritual wisdom.
lakini wanawake tulipewa ile hekima ya kiroho.
Hallelujah. So not easy to defeat a woman.
Haleluya. Si rahisi kushinda mwanamke.
I want you to understand that.
Anataka usikie hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
You can read that and get it from Ecclesiastes chapter 7 from verse 23 coming down.
Utaisoma kwa hilo maandishi.
But now we put it on 26. Verse 26. Ecclesiastes chapter 7 verse 26. Ecclesiastes chapter 7 verse 26.
Ne ayudo ka dhako kech moloyo ruoth. Herane nyalo maki mana ka obadho kata ka tol, kendo bade ma ofwanigo tweyo mana ka nyororo. Ng'at mohero Nyasaye to nyalo tony mago mag
Amen. Verse 27. Oh, no, verse 20, verse 26 only. Just leave it at 26 only. Hallelujah.
Amen.
Ecclesiastes chapter 7 verse 26. The Bible says, I found more bitter than death the woman who is a snare, whose heart is a trap. I want you to listen that carefully. Whose heart is a trap and whose hands are chains. The man who pleases God will escape her, but the sinner, she will ensnare. Glory to Jesus Christ.
Amen.
That is a woman. So if you're a woman here in the house and you don't know yourself, come to know who you are.
Ukiwa mwanamke hapa na ujijui, leo ujue wewe ni nani.
Hallelujah. God give a woman strength.
Mungu akapatia wanawake nguvu.
The man says, men thinks that the women was made out of them.
Yale wanaume wanadhani wanawake walitolewa ndani yao,
But St. Paul says
lakini St. Paul akaeleza
that for the women were brought out of men,
wanawake wakatolewa ndani ya wanaume,
but now they've given a birth men.
lakini sasa wanazaa wanaume.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So, no, if you are married, know who you have.
Ujue ya kwamba wewe ni nani.
If you are married, know who you are.
Kama umeoleka wewe ujue wewe ni nani.
Even if you are not married, you should understand who you are.
Hata kama hujaoleka inafaa ujue ya kwamba wewe ni nani.
The power that God bestowed in you,
Yale nguvu Mungu ameweka ndani yako
which is not easy for man to escape.
yenye si rahisi mwanaume aepuke,
For your hands is like chain.
kwa sababu mkono yako ni kama nyororo.
If you hold a man with your hands, it's like chain.
Ukishika mwanaume na hilo mkono ni kama nyororo, si rahisi atoke.
Very difficult for the man to escape. Glory to Jesus Christ.
Amina.
That's why Abigail was such a powerful woman.
Hiyo ndio sababu Abigaili akakuwa mwanamke mwenye ako na ushujaa.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Abigail was such a powerful woman.
Abigaili alikuwa mwanamke wa ushujaa.
Even though Nabal is that reckless.
Hata kama Nabal alikuwa anaongea fanya vitu ovyo ovyo,
The Bible says they met on the forest.
na Biblia yasema ya kwamba walikutana kwa msitu,
They met on the thickets.
Down to their camp.
Na alikutana na Daudi anateremka.
David was coming down to their camp.
Daudi alikuwa anateremka,
And it was so dangerous because David had said
na ilikuwa mbaya zaidi sababu Daudi alikuwa alisema hata kama nikiacha moja, wacha Mungu anisamehe.
that even if I leave one, may God forgive me. Which means they were going to die.
Kumaanisha walikuwa wanaenda kukufa.
I give thanks to the power of the Holy Spirit who uses Abigail.
Ameshukuru nguvu ya Roho Mtakatifu yenye iliingia ndani ya Abigaili.
When Abigail met David, you know David is hungry.
Wakati Abigaili akakutana na Daudi, unajua Daudi ako njaa, ako na njaa na ako na hasira, na Abigaili ako na hekima.
His anger full of bitter. And Abigail have a wisdom. Which means if you have the wisdom of God, even the mountains are nothing before you.
Kumaanisha ukiwa na hekima ya Mungu, hata milima ni bure mbele yako, hata Goliathi ni bure mbele yako, hata Daudi hiyo yote ni bure mbele yako.
Even Goliath is nothing before you. Even David and the rat is nothing before you. What matters is the wisdom of God through the power of the Holy Spirit.
Yale inajalisha ni hekima yake na nguvu ya Roho Mtakatifu.
The Bible says they met on the way.
Biblia yaeleza wakakutana njiani, na akasimamisha Daudi na akagotika chini na akaeleza Daudi, Daudi, nisamehe, samehe familia yangu kwa sababu ya unyonge ya mume wangu.
She stopped David and she went on the knees and she told David, oh please David, forgive me, forgive my family for the weakness of my husband. His name is Nabal and his life is like Nabal.
Jina yake ni Nabal na maisha yake ni kama Nabal, maisha yake ni kama jina lake.
His life is like his name. Forgive my husband.
Samehe bwana yangu, yeye niko na unyonge kama jina yake, msamehe.
He's as weak as his name. Forgive him. I plead.
Mimi nimenyenyekea, msamehe bwana wangu, nimesamehe familia yangu, samehe familia yangu, samehe.
Forgive my husband. I forgive my family. Forgive my family. Forgive us. We have done you wrong.
Tumetenda mabaya, tumekutendea vibaya, tumekutendea mabaya, utusamehe.
We have done you wrong. We have done you wrong. Forgive us. Standing in the gap.
Kusimama katikati ni lazima uchukue nafasi yako.
You must take risk. You know you are going to meet that face to face.
Unajua unaenda kukutana na mabaya, unaenda kukutana vita uso kwa uso.
You are going to meet that face to face. Hallelujah. It was not easy even for Moses to say, Lord, I'm here on the gap.
Amen. Haingeweza kukuwa rahisi hata Musa kusema kama Mungu.
Because if God, you don't know what God is going to decide.
Unajua ni nini Mungu anaweza kuamua?
He may decide to kill you and to leave them.
Akiamua awaue ama wawache.
So standing in the gap is taking risk.
Kusimama katikati ni kuchukua nafasi mbaya.
If you cannot take risk, then you are in problem.
Kama huwezi chukua njia mbaya, wewe uko kwa shida.
You know, Abigail took the risk.
Unajua Abigaili akachukua ile nafasi.
What if David would have said that now I'm leaving your husband and I'm going with you?
Kama Daudi angeamua ya kwamba nitawacha mume wako, lakini wewe naenda na wewe.
For you to save your family now, you must go home and be my wife.
Ukitaka kuokoa familia yako ni lazima niende na wewe ukuwe bibi yangu.
She took risk.
Alichukua hilo nafasi.
Glory to Jesus Christ. So standing in the back gap is taking risk.
Utukufu kwa Yesu. Kusimama katikati si rahisi.
And if you want to stand in the gap, you must cleanse yourself.
Ukitaka kusimama katikati lazima ujioshe wewe mwenyewe.
Don't go in the gap if you are similar to your enemy.
Usiende hivyo kama wewe ni maadui kwa maadui wako.
If you are similar to the enemy, don't go in the gap.
Ukiwa mchafu katikati ya maadui wako usiende katikati, kwa sababu hakuna chochote utatoka nayo.
Because there's nothing at all you will achieve. We are going to take risk.
Unaenda kuchukua nguvu.
And you want God to listen to you.
Unataka Mungu akusikize, unataka Mungu akuwe upande wako, unataka Mungu akuwe na masiku wengine, kwa sababu wewe uko katikati.
You want God to be on your side. And to have mercy to other people. Because of you in the gap. You must take that risk.
Ni lazima uchukue hiyo nafasi, lazima urudi kwa Mungu na unyenyekee na usiombe msamaha.
You must go back to God. You repent a lot before God. Say, Lord, even myself, I'm weak.
Sema hata mimi niko na unyonge, hata mimi niko na unyonge kama mume wangu, niko na unyonge kama familia yangu, niko na unyonge kama ukoo yangu, niko na unyonge kama nchi yangu.
I am weak like my husband. I'm weak like my family. I'm weak like my community. I'm weak like my country. We are weak.
Sisi wote tuko na unyonge, kwa sababu imenakiliwa.
For the Bible says, glory to Jesus Christ, Isaiah one time said that I am a man whose mouth is not clean.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Isaya siku moja akasema, mimi ni Bwana binadamu yenye mdomo yake si safi, katikati ya wenye wako na mdomo safi.
In the midst of unclean mouth. Glory to Jesus Christ. You must come back to yourself and say that I'm not enough.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Lazima utoke nje kwa mwenyewe na useme mimi sijatosha, siwezi fanya peke yangu, kwa sababu mimi pia niko na unyonge, sijafanya mabaya kwenu, lakini ninataka neema yako.
I cannot do it alone because I'm also wicked. I've not done wrong before you, God, but I need your mercy to go with me. Almighty Father, forgive me our sins.
Mighty Mungu, nisamehe dhambi zangu, nisamehe dhambi yangu, nisamehe wagonjwa, samehe kila ugonjwa wa familia yangu, kila dhambi ya bwana yangu, kila dhambi ya watoto wangu, kila dhambi ya watu wa ukoo wangu, kila dhambi ya damu yangu, kila dhambi yenye nimefanya Baba, nisamehe Mfalme, chukua upande wangu.
Forgive me my sins. Forgive the sickness. Forgive every sin of my family. Every sin of my husband. Every sin of my children. Every sin of my community. Every sin of my blood lineage. Every sin that we've committed, Father, forgive me, Lord, and be on my side. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Ndio sababu Biblia yaeleza kama Mungu ako upande wetu, ni nani atakuwa kinyume yetu?
The Bible says, if God is on our side, who can be against us? So you now just walk to the gap.
Sasa utatembea katikati, utatembea na ushujaa yote, kwa sababu unajua Mungu anaenda kutenda kitu, kwa sababu umegeuza Mungu kwa upande wako.
Strongly and bold enough that God is going to do something because you turn God to be on your side. So nobody can be against you.
Hakuna mtu mwingine atasimama kinyume, hakuna magonjwa itakuwa kinyume yako, hakuna shida yote itakuwa kinyume yako, hakuna maadui yote itakuwa kinyume yako, hakuna dhoruba yote itakuwa kinyume yako, hakuna maadui atasimama nyuma yako, kwa sababu Mungu amekuwa upande wako.
No any hill will be against you. No any problem that shall be against you. No any wave that shall be against you. No any wave that shall be against you. No any enemy that shall stand tall against you. Because the Lord has been on your side. But put God on your side and stand in the gap.
Weka Mungu upande wako na usimame katikati.
Bold enough with a lot of spiritual power.
Mungu ametosha, Mungu ametosha na nguvu yote.
Bold enough because throne of God is on your side.
Ukisimama na ushujaa yote, sababu kwa Mungu iko katika upande wako, sababu ya Mungu iko kwa upande wako, sababu malaika wa Mungu wako upande wako, Roho Mtakatifu wa Mungu wako upande wako, Yesu Kristo wako upande wako.
Because throne of God is on your side. Because angels of God is on your side. The Holy Spirit of God is on your side. Jesus Christ is on your side. Stand now in the gap.
Usimame katikati sasa, usimame sasa katikati.
Stand now in the gap. Even if David is as cruel as who,
Hata kama Daudi ako na hasira kiasi gani, simama katikati.
just stand in the gap. Why Meshach, Shadrach, and Abednego?
Kwa sababu gani Meshaki, Shadraka na Abednego?
They first look for the Spirit of God.
Ya kwanza wakatafuta roho ya Mungu.
Why were they taking time to involve God?
Kwa sababu gani walikuwa wanachukua nafasi wa kuingiza Mungu?
While Nebuchadnezzar said that the fire flame shall be,
Wakati Nebukadneza akasema moto imechemka, wakasema ya kwamba hiyo moto itakuwa itachemshwa mara 7 na itakuwa na moto imechemshwa mara 7.
the fire furnace shall be, should be turned in 7 times, as hot as 7 times. Why were they looking at the face of God first?
Kwa sababu gani walikuwa wakitazama uso wa Mungu?
Why did David look at the face of God first?
Kwa sababu gani Daudi akatazama macho ya Mungu?
Hallelujah. Why was he to look first at the face of God?
Haleluya. Kwa sababu gani akatazama uso wake Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
Even though the lions has been there in the den,
Hata kama simba imeingizwa kwa shimo la deni
and they've been made angry for more than 3 days.
na wakawekwa wakuwe na ukali kwa siku 3.
So they are there angry.
Sasa wako hapo na ukali yote.
They were being prepared to smash David.
Walikuwa wanatayarishwa ili wamalize Daudi.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
They were being prepared to smash Daniel.
Walikuwa wametayarishwa ili wamalize Danieli.
Glory to Jesus Christ. And Daniel knew that for sure the lions has been kept angry for 3 days.
Amina. Na Danieli akajua ya ukweli simba wakawekwa na ukali kwa siku 3.
And Daniel never hesitated.
Na Danieli angeweza kuogopa.
He used to pray 3 times in a day.
Alikuwa anaomba mara 3 kwa siku.
The Bible says in every corner of the room, at every door and every window, he will have prayed for 3 times in a day.
Biblia yasema kwa kila kona ya nyumba, kwa kila lango na kila dirisha. Angeweza kuomba mara 3 kwa siku.
And you know the lions are kept angry for 3 times.
Alijua ya kwamba simba yamewekwa kali mara 3 siku 3.
Glory to Jesus Christ. They were kept angry for 3 days.
Amina. Waliwekwa na ukali siku 3.
And by the power of the Holy Spirit, revealed that to Daniel.
Na wakati nguvu ya hiyo Roho Mtakatifu
And told Daniel to pray 3 times.
wakajitokezea kwa Danieli. Wakaambia Danieli aombe mara 3.
Listen to the voice of God.
Sikiza sauti ya Mungu.
When you want to stand in the gap and you want to involve God, listen to the voice of the Holy Spirit and do according to the directives of the Holy Spirit.
Unataka kusimama katikati, unataka kuingiza Mungu, sikiza sauti ya Roho Mtakatifu na ukatende jinsi inakuelekeza, na utaweza kukosa nafasi.
I will not miss the target. The Bible says that Daniel himself prayed 3 times in a day.
Biblia yaeleza Danieli yeye mwenyewe aliomba mara 3 kwa siku.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And Darius himself, who had decided to put Daniel in the den of lions,
Na wakati alijua yeye mwenyewe na alijua ni nani atamuingiza kwa shimo la simba.
he knew very well that Daniel will not escape from the mouth of lions who are hungry and thirsty.
Alijua vizuri Danieli angeweza kuepuka kutoka kwa mdomo la simba wenye walikuwa na ukali kwa siku hiyo.
Glory to Jesus Christ. You should not understand the Lord your God.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Yanafaa ujue usikie Mungu wewe.
The Bible says that he himself as God, who made all stones to be pool of waters, that is your God, who is bigger than the waves.
Biblia yaeleza yeye mwenyewe kama Mungu mwenye aliweka hata mti na akaweka kwa ndani ya maji. Huyo ni Mungu wako, yeye ni mkuu kushinda huyu.
That is your God, who is bigger than the wave.
Huyo ni Mungu wako, yeye ni kubwa kushinda huyu.
That is your God, who is bigger than your enemy.
Huyo ni Mungu wako, yeye ni kubwa kushinda maadui wako.
That is your God, who is a warrior, and his name is Jehovah.
Huyo ni Mungu wako, yeye anashinda vita na jina lake ni Yehova.
Call upon him the way Daniel called upon him.
Yeye umuite, yeye umuite.
The way Daniel called upon him.
Jinsi Danieli akamuita, ukaita Mungu wako na atainuka kwako.
Call upon Lord your God. He will rise up for you. He rose up to Abigail.
Anajua alisimama kwa Abigaili, aliinuka kwa
He rose up to the
Hata leo, hata sasa ako tayari ili asimame yule mwenye ako Biblia yaeleza kwa kitabu cha Exodus 15, Mwanzo 15:3.
Even now, He is ready now to rise up for you. Who is in the battle? The Bible says in Exodus chapter 15 verse 3. Exodus 15 verse 3. Hallelujah.
Haleluya.
Exodus chapter 15 verse 3.
Mwanzo 15:3.
That the Lord is a warrior
Mungu ni mwenye vita na Mungu mfalme ndiyo jina lake.
and the Lord is his name. King James Version says,
Na imenakiliwa tena, imenakiliwa hivi: Jehova ni mwenye vita, Jehova ndiyo jina lake.
King James Version is written, Jehovah is a warrior and Jehovah is his name. If you involve him, the warrior of the warriors, the warrior of David, glory to Jesus Christ.
Ukimuingiza Jehova ndiyo mwenye wa vita, yeye ndio mwana vita wa Daudi.
Who David says that even if I will have little one, even if one will remain, may the Almighty Father forgive me.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Daudi akaeleza hata kama ni mdogo kivi, hata kama mmoja atabaki, na wacha Mungu wangu anisamehe, wacha mfalme anisamehe.
May Jehovah forgive me. He's a warrior of warriors.
Yeye ndio mwenye vita wa mwenye vita.
Hallelujah. That's the person.
Haleluya! Yeye ndio huyo, yeye ni Mungu mwema yenye Abigaili alichagua ili akuwa mwenye vita kwake.
He's the Almighty God that Abigail chosen to be a warrior. Nobody can defeat him.
Hakuna yule mwenye atamshinda.
He's stronger than any wave.
Yeye ako na nguvu kushinda vita yote.
He's stronger than any other wave.
Yeye ameshinda vita zote.
He is a warrior to every warrior.
Yeye ndio mwenye vita kwa kila mwenye vita.
He is a warrior to every battle.
Yeye ndio mwenye vita kwa kila mfalme.
He is a warrior.
Yeye ndio mwenye vita.
His name is Jehovah.
Jina lake ni Jehova.
Bring forth to him now.
Umletee vyote sasa, umletee sasa.
Bring forth to him. He did that to Abigail.
Alifanyia Abigaili, atakutendea hivyo, atakutendea leo, Atakutendea leo.
He will do that to you today. He will do that to you. Straight away, he will do that to you. Glory to Jesus Christ. He will deliver you today.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Yeye atakutoa leo, atakuokolea kwa vita yote, hata maadui wameweka mbele yako.
He will deliver you in the battle that the enemy has planned against you. The way David planned against them.
Jinsi Daudi alipanga kwa vyao,
David planned against them.
David aliwapangia, aliwapangia vyema kwao.
And they planned very well against them. He said that they will clear them up and none will remain on the field.
Alisema hata nitawamaliza vyote, hakuna hata mmoja atabaki.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Even though David planned, but God is the plan of every plan.
Hata kama Daudi alipanga, na Mungu ndiye akapangua yote, na Mungu ndiye anapanga vyote.
God is the plan of the plan of every plan. Our God is the plan of every plan.
Mungu wetu ndiye anapanga vyote.
Even if your enemy shall plan, our God is the plan of all plans.
Kama maadui wako watakupangia, Baba Mungu wetu ndiye anapangua yote, na kama yeye ndiye amepanga yote, yeye ndiye mfalme wa amani, yeye ndiye mfalme wa amani, yeye ndiye anapangua kwa kila mpango.
He is the plan of all plans. He is the King of kings. He is the Prince of Peace. He is the planner of every plan. Even if the devil shall plan against you, our plan is the master of every plan.
Na kama maadui wamekupangia, yule mwenye anatupangia ni mfalme kwa kila mpango.
Our plan is the master of every plan.
Yule mwenye anatupangia, yeye ndiye anatupangua hata leo.
Even today, he will destroy every old plan that has been planned against you.
Hata kama atamaliza mpango yote yenye imepangwa kwako, kila mpango ya giza yenye itapangwa kwako, kila mpango ya giza yenye watapanga kwako, atatoa yote.
Every plans of darkness that has been planned against you. Every plan of darkness that has been planned against you, he will plug it off. And that's why he says, whatever his father never planted shall be planted over.
Hiyo ndio sababu akasema chochote baba yake angeweza kupanda itang'olewa nje.
Even today, all plans that your enemy has planned against you shall be plugged off, shall be plugged off.
Hata leo yote mpango yenye maadui walipanga kwako, atatoa yote, atapangua yote katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, every plan, all the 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 plan that is planned against your progress, all the plan, every plan which is planned against your progress, today, none of them shall exist.
Kila mpango yenye kila mpango, kila mpango mbaya, mpango yote mbaya, mpango yote mbaya, mpango yote mbaya yenye wamepanga kwa kuendelea kwako, mpango yote yenye wamepanga mbaya, yenye wamepanga kwa kuendelea kwako, leo yote, hakuna yote yatapatikana leo, hakuna yote yatakuwa katika jina la Yesu.
Today, none of them shall exist. In the name of Jesus, receive, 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 receive. Open your hearts. Open your heart to Jesus as you pray. It was no joke for Abigail to convince David, not that light. It's a matter of vigorously. It's a matter of vigority. It was not easy for Abigail to convince David. It was a vigorous prayer, a serious prayer, a serious prayer, vigorous prayer indeed. Open your hearts. Open your heart to receive. Open your heart to receive. Open your heart to receive. I want to see your hands up. For the Bible says that only shall bow down And the hands must be carried up. I want to see your hands up. I want to see your hands up. Beba mkono yako juu ukiomba. Beba mkono yako juu ukiomba. Mungu hayuko hapo chini. Mungu wa mbinguni ako hai. I want to see your hands up. Your hands up to the Lord and open up your soul. I want to see your hands up. Your hands, I want to see your hands up. And open your soul and receive. Receive your open hands. When your hands are straight to the Lord, receive, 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 receive. Receive right now. Receive right now. I command every evil spirit with the plans against their life in the name of Jesus Christ. I command you out of their life. I command you out of their territories. I command you now out of their territories, out of their desires, out of their family. I command you with all your own plans. I command you with all your terrible plans against their life in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus, I've come on the gap. Now I stand in the gap in the name of Jesus. I command demonic spirit against your life, against your desires, against your income, against your marriage, against your family, against your children, against your education, against your heart. In the name of Jesus. I command you out. I command you out right now. Out right now. In the mighty name of Jesus Christ. Be loose. I command you right now. Every spirit against our incomes, against our progress, against our family, against our children, against the education of our children, in the name of Jesus, I command Holy Spirit upon you right now. I command Holy Spirit fire against you right now. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of the Lord. Never ever be found again working against our territories, working against our desires. Never ever be found working against our life, working against our life, working against our family, working against our marriage, working against our children. Never ever be found. In the name of Jesus Christ. You devil, never ever be found again working against our progress. Never ever be found again working against our progress, working against our family, working against our children, working against the education of the children, working against our existence. Never ever be found again. In the name of Jesus Christ. I command fire against you. I command fire against you right now. I command fire against you right now. I command fire right now. I command fire. I command fire against your enemies. I command fire against your enemies. I command fire against your enemies. I command fire against satanic plans, against evil plans, against the any evil plans against your life. In the name of Jesus Christ. I command fire, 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 fire. Fire, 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 fire. I command fire against your territories. Fire against your family. Fire against every evil plans. Fire against every evil plans of your family. In the name of Jesus Christ. Our God is the master of all plans. Since our God is the master of everything, every satanic spirit, every satanic plan against our existence, against our future, consume fire right now. Consume fire right now. Be consumed right now. Be consumed right now. Be consumed right now. Be consumed in the name of Jesus Christ. Be consumed. Be consumed. Be consumed. Every evil plans against your future, be consumed. I command fire of the Holy Spirit right now in the name of Jesus Christ. Be consumed. Every evil spirit against our future, against our life, against our family, be consumed by fire. Be consumed by fire of the Holy Spirit. Be consumed right now by the fire of the Holy Spirit. Be consumed totally. In Jesus Christ's mighty name. In Jesus Christ's mighty name. Every satanic spirit against our existence, in the name of Jesus Christ, against our future, against our progress, never ever exist. In Jesus Christ's mighty name. Never ever exist. In Jesus Christ's mighty name. You are Lord of Lords. You are God of gods. You are first and last, beginning and the end, and Almighty God. Father, Lord, upon him, Almighty God. Any satanic missions against his future, any satanic missions against his progress, any demon missions, satanic spirit against our progress, every satanic mission against his future, every satanic mission against his future, every satanic spirit against his progress, in the name of Jesus, be consumed right now by fire, by Holy Ghost fire, be consumed. Never ever exist again into his future. Never ever be found again. Every demonic spirit against his future, I command right now into ashes. I command you right now your consumption into ashes. In the name of Jesus Christ, I command your consumption into ashes. Be consumed by fire of the living Spirit, of the Holy Spirit. Every satanic mission against his future, against his existence, against his income, against his life, against his territory, against his family, be consumed totally into ashes. In Jesus Christ's name. Never ever exist again. In the name of Jesus, never ever be found existing into his territories. In Jesus Christ's mighty name. In Jesus Christ's holy name. Mighty Lord, before your throne, I stand forth before you, Lord, with him before your throne. Father, every demonic spirit against his plans, against his visions, against his territory, against his family, against his income, against his existence, against his life, on the life of the family, in the name of Jesus, I command the fire of the Holy Spirit against the